Zenyu, mnunue magari zenyu, chukua gari. Nilikwambia itafika kipindi ambacho tunatoka New Life. Polisi wako huko Ekero Junction, wengine wako Ibwaliro, wanasema New Life inapita. Wanasema New Life inafanya nini? Inapita. Hii speaker imesetiwa mzuri, lakini ile huko mbele siko mingi, lakini hazifanyi kazi. Hapa au mko hapa mnasikia mzuri hivi. Nikiwa kule mbele nateseka. Uliza wale wamekaa huko watakwambia. Nyinyi mko hapa mnasikia mzuri hivi. Yaani imagine nyinyi nyote mkiwa na magari zenu. Hii barabara mkianza kutoka hapa wanasema ruhusu watu wa Shakahola wapite. Wanakaa kama Shakahola Mumias. Nisikie hiyo soko inaitwa Shakahola. Town. Ile soko inaitwaje? Sasa hilo jina mlitoa wapi? Ama mlisikia kwa TV ndio mkaita hapo? Oh, ikabakia hivyo. Nilipita hapo siku nyingine ya Friday, niliona kumefurika. Kumefurika. Basi ninaomba mkitoka hapa muende na roho ya magari. Ile siku ambayo unarudi hapa, unarudi na gari lako hapa, unatoka na gari, unarudi na gari, unatoka na gari, unarudi na gari, unatoka na sio, chukua hiyo roho, chukua hiyo roho, chukua hiyo roho, chukua hiyo roho. Mpaka mwanze kusengenywa. Mpaka hata ukionekana ukipita wanasema, ah, huyu mama achana naye. Huyu achana, huyu achana naye. Huyu hatuelewi pesa zake. Hatujui pesa zake. Mali aliyo nayo hatujui alitoa wapi. Huyu hatumuelewi. Ninaomba mwanangu usielewe, usieleweke, usieleweke. Wasikuelewe lakini Mungu akuelewe. Wasikuelewe lakini Mungu akuelewe. Wasikupende lakini Mungu akupende. Ambia jirani, mimi sina uhusiano mzuri na wewe na sitaki. Mwambie kaa kivyako. Hata kama umekuja na mume wako ama umekuja na mke wako, mwambie kaa kivyako. Hapa tuko kanisani, kuna mtu kuchukua roho yako. Amen. Hata kama umekuja na mume wako ama umekuja na mke wako, naomba mtengane saa hii. Kwa saa hii peke yake. Utengane kwa saa hii. Ukitoka hapa unatoka kama mnapendana tena. Kule ufalme wa Mungu huwa hatuendi na wake zetu. Sijaona mahali Biblia inasema utaenda na watoto wako. Sijaona. Ni wewe peke yako. So mtafute Mungu kwa njia yako ya kipekee. Amen. Kama watoto wako watakufanya usimwabudu Mungu, wewe mwabudu Mungu. Kama mume wako atakufanya usimtafute Mungu, wewe mtafute Mungu. Kama mke wako atakufanya usimtafute Mungu, basi wewe mtafute Mungu bila kupembelezwa, bila kupembelezwa wala kulipwa. Usilipwe ndio mtafute Mungu. Usilipwe ndio mtumikie Mungu. Maandiko inasema wanaonitafuta kwa roho na kweli nitakaa ndani yao na nitawaongezea.